Kuna watu wameandaliwa vita katika ulimwengu wa roho. Kuna watu wameandaliwa vita katika ulimwengu wa roho ili kukatiziwa maisha. Kumbuka habari ya ilizi tuliyozungumza juzi kwenye kitabu kile cha Ezekiel mlango wa 13 mstari wa 20 hadi 22. Sasa roho hii ya kukatiza maisha, kuna watu wameandaliwa kufa, wameandaliwa kukatiziwa ndoto zao. Kuna watu pia wanakufa sio mpango wa Mungu. Kuna watu pia shetani huinua vita kwa lengo la kuhakikisha kile kinachotakiwa kitoke kwa yule mtu kinazuiliwa. Kuna watu pia mnabeba vitu vikubwa siku zijazo, adui huinua vita kwa namna yote ile ili usifikie lile kusudi. Lakini nataka nitangaze kwenye madhabahu, kuzimu ijiandae, wachawi wajiandae, wanafiki wajiandae, watu wabaya wajiandae, lile ambalo Mungu ameweka ndani yako lazima litazaa matunda. Haijalishi watapambana na wewe kivipi. Habari njema niliyo nayo, Mungu tunayemuita ni Mungu mwenye nguvu. Haijalishi umefika dakika za mwisho, unasema nimefika mwisho na kata tamaa. Dakika zile za mwisho huwa Mungu anajitwalia utukufu. Na kuna watu mmeandaliwa vita, mmeandaliwa vifo, mmeandaliwa kushindwa kimaisha, kwenye ndoa, katika kila jambo. Maadamu unamwamini huyu Yesu, nina uhakika hata nyamaza enzini, kiti chake kitanesaneza na malaika watashuka kupigana vita vyako. Hebu sema sitakufa mpaka nimalize kazi. Kwa hiyo leo tunakwenda kukusanya, sema amen. Na tunakwenda kuwakusanya. Si umewakusanya sawa sawa? Tunakwenda kuwafanyeje? Tunakwenda kuwachanganya pia. Tunakusanya, tunawachanganya. Kila anayekufuatilia achanganyikiwe. Kila anayekufuatilia mateso yamchanganye, yamrudie yeye. Kila anayetafuta uzao wako achanganyikiwe. Na kama wataendelea kuwa na roho ngumu, kuna maadui huwa si wa kuombea wafe, nguvu ya Mungu itapita, watakufa ili wakuache utebebe, uweze kubeba kusudi la Bwana. Hebu sema Mungu, wala ambao wamekuwa ving'ang'anizi hawataki kuniachia ili nitimize kusudi lako, ikibidi waondoke. Oh. Aliyepiga makofi amenielewa. Angalia kitabu kile cha Ezekieli 13:20 hadi 22. Anasema kumbuka Mungu haongei na watu wa dunia, anaongea na watu wake au kanisa. Mstari wa 22, kwa kuwa ninyi, Mungu anasema kwa kuwa ninyi mmemhuzunisha moyo wa mwenye haki kwa uongo ambayo mimi Mungu sijamhuzunisha. Ujue tu sio kusudi la Mungu mtu aumie. Anasema kwa kuwa mmemhuzunisha mtu wangu au mwenye haki bila sababu. Wamekuhuzunishaje? Wamekuhuzunisha kwa njia ya maneno machafu, wamekukatia na uongo, wamekuwekea na vikao, kila unachopanga wanaharibu, wanaharibu maisha yako, wanakutokea kwa njia nyingi sana, kwa njia ya nyoka, paka, wanakutokea kwenye ndoto, unawekewa vikao bila sababu, wamekuhuzunisha moyo wako. Mungu anasema kwa sababu ninyi mmemhuzunisha, mimi Mungu nitakuwa kinyume na vikao vyenu na ilizi zenu na matabaka yenu. Nataka nitamke kinabii, kila kikao kinachokaa juu yako Mungu yuko kinyume nayo. Kila ugonjwa walioleta kwako Mungu yuko kinyume na huo ugonjwa. Kila mauti wanaopanga Mungu yuko kinyume na hiyo mauti. Piga kelele, sema Mungu niokoe. Mungu yuko kinyume. Anasema niko kinyume na ilizi zenu ambazo kwazo mmewahuzunisha watu wangu. Sio mpango wa Mungu umie, sio mpango wa Mungu udhunike, sio mpango wa Mungu ufike mahali pa kulia. Hebu sema leo, yeyote aliyenihuzunisha atahuzunishwa. Yeyote aliyechimba kaburi atatangulia yeye. Yeyote aliyetengeneza jeneza ataingia yeye. Aliyetengeneza sanda atafiringishwa yeye. Jiwe walilolitandaa litawasaga wenyewe. Kila jiwe walionitupia leo nawarudishia ile jiwe liwasage wenyewe, liwafanye tikiti. Sema fire. Sema fire. Mguse mwenzako mwambie hakika sitakufa. Sema sifi. Lazima nitatawala kama Mungu alivyoahidi. Halo? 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 Hata kama kwenu kuna watu wamezoea kuwatesa watu, kupitia wewe watakwenda kushindwa. Hata kama kuna Watu wamekutegea roho ya mateso, kupitia wewe familia kwako itachipuka na itafikisha kusudi la Bwana. Kuna watu mnabeba hatima kubwa na ndio wenye vita. Shetani hana vita na mtu ambaye hana kitu. Wanafiki hawana vita na mtu ambaye hana kitu. Kishaona unapigwa vita, na wewe ni almasi, na wewe ni goldi. Sasa pambana, usikubali waibe goldi yako. Nataka nirudishe goldi za watu mahali hapa, wakabebe ushujaa mwingi, wakatangaza habari za Yesu. Sema siko tayari kufa kizembe. Kwa hiyo anasema walinzi wako ni mbwa, hawabweki. Mbwa akibweka mwenye nyumba usiku, wenye nyumba usiku, mwenye nyumba usiku kuona, hata mwenyewe mbwa anatoka nje, hata mwenye nyumba, mwenye mbwa anatoka kupambana. Mungu anapotaka watu waone vitu haviendi, wamuite yeye, aingie kazini. Hivyo kuomba sio ujinga, bali ni nguvu. Kuomba sio nini? Kuomba sio nini? Sio ujinga, bali ni nini? Ni nguvu. Anaposema walinzi wako ni vipofu, hawaoni. Maanake kuna vitu vinapita kwenye ulimwengu wa roho kuja kwenye familia, na kwa sababu uko rohoni hauelewi kinachoendelea. Halafu anasema ni bubu, halafu anasema hawabweki. Maanake hawasemi kwenye malango, hawaniamshi mimi Mungu niweze kupambana. Leo tutaamka, leo tutaamka. Wangapi leo wataomba kwa sauti kabisa? Wangapi watahakikisha kila tatizo linang'oka kwa jina la Yesu? Sema kila vita inayopitia safari itajulikana. Kila anayenitesa safari itajulikana. Tunahitaji walinzi ndani ya kanisa, tunahitaji walinzi ndani ya familia, tunahitaji walinzi katika eneo, kila mahali. Leo kuna watu wanatakiwa kuuawa, lakini ni kwa sababu hatuna walinzi. Hebu sema Mungu nifanye mlinzi kwenye eneo la shule, hospitalini, kwenye family, kila mahali niinue na mimi. Na hao watu ambao ni walinzi wana vita vikubwa sana. Wale ambao wanaombeaga watu wengine, familia za kwao, hawanyamazi, wana mzigo, wanakuwaga na vita sana. Na leo watavuka na wao. Sema tutavuka. Ukishakuwa maskini, lazima ujifunze kung'ang'ana kumwambia shetani acha vitu vyangu. Lazima ujifunze kung'ang'ana kuharibu kila uchawi na kila roho. Sasa kuna watu mmeacha nafasi zenu katika ulimwengu wa roho. Leo nafasi zenu zinarudishwa. Leo Mungu akurudishie nafasi yako. Vile vitu ambavyo haviendi uanze kuona vikifanyaje? Vikienda. Haleluya. Haleluya. Mguse mwenzako mwambie nitamwona Bwana. Lazima tubarikiwe. Huwezi kuhepa, yani ukishakuwa maskini huwezi kuhepa kutenda dhambi. Ukishashushwa kabisa, kama utaona kama Mungu anavyoona, utamkosea tu Mungu. Ila ukiona kama Mungu anavyoona, utatembea kama Mungu anavyotaka utembee. Na utaishi kama Mungu anavyofanyaje? Hautaishi kulingana na mazingira ya nje. Sema fire. Sema kila irizi leo inakusanywa. Sema inakusanywa. Sema inakusanywa. Sema inakusanywa. Sema inakusanywa. Sema inakusanywa. Kumbe lengo la Mungu anatuonyesha kuwa hata hali tulizo nazo sio mpango wake, ni mpango wa shetani na mawakala na upumbavu. Wakati mwingine kutopanga mipango, wakati mwingine au kutojua wakati wa Mungu inaweza ikakuua ikakuangamiza. Sema kwa damu ya Yesu. Sema kwa damu ya Yesu. Rudia kwa sema kwa damu ya Yesu. Kila silaha iliyosimama kwenye maisha yangu kinyume na kusudi la Mungu leo inaanguka. Iwe imekaa kwa mtu, iwe imekaa kwa mtu aina yeyote, kila silaha lazima itaanguka. Ee Mungu Baba, naomba unisamehe, naomba unirehemu ninapoenda kufanya vita katika ulimwengu wa roho, ninapoenda kufanya vita katika ulimwengu wa roho, naomba unirehemu. Chochote kile kinachokuwa lango la kunishitaki mimi nipatikane kwenye ulimwengu wa mashetani, naomba toba, naomba rehema, nisamehe. Nimekutenda dhambi, wewe peke yako tu nimekutenda dhambi.
Naomba unisamehe jioni ya leo, naomba unisamehe, naomba unitakase. Kama ili tatizo mimi ndio sababu, naomba toba na ifutwe katika chuo chako, na ifutwe kwenye ulimwengu wa roho. Haijalishi kimwili bado lipo, lakini ee Mungu, ninaikana kesi hii ya kwamba shetani, mawakala, roho ya mizimu, sijahusika na hili jambo, najiondoa kupitia damu ya Yesu. Ninapojiondoa, naomba mbingu inipe uhalali wa kupambana sasa na yeyote yule anayepambana na maisha yangu. Damu ya Yesu naomba unitetee. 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 Tamka, damu ya Yesu naomba unitetee. Damu ya Yesu naomba unitetee. Damu ya Yesu naomba unitetee. Katikati ya miungu, tamka tu, katikati ya miungu, katikati ya irizi, katikati ya vikundi vya kichawi, katikati ya magano, katikati walioshika visu wanimalize, naomba unitetee. Yamkini wana haki, lakini e Bwana, kupitia msalaba umetupa rehema ambavyo ulimwonea Daudi rehema zako. Ribo shaka, omba tu, mwambie tu, damu ya Yesu naomba unitetee. Damu ya Yesu naomba unitetee. Damu ya Yesu naomba unitetee. Damu ya Yesu Kristo, teta nao wanaoteta nasi, fanya vikao na wanaofanya vikao nasi. Robo shaka, sante kwa sababu wewe ni Mungu. Sante, naomba toba, naomba rehema, naomba utakaso kwa ajili ya kubeba umati huu wa watu wako, niwalete kwako. Robo shaka, wingu lako lishuke na malaika wapite, na damu yako inayonena mema ipite kila kona, ipite kila kona, kila silaha iliyoandaliwa na itegemea damu yako, na itegemea damu yako, kama ambavyo imeandikwa, walipigana kule mbinguni na mahali pa kuonekana, walimshinda kwa damu ya mwana kondoo. Angalia umati uliokuja hapa, wanakutazama kupitia mimi. Naomba nisionekane mimi kabisa. E Bwana, naomba uchukue nafasi hii, hudumie watu wako. Naomba uchukue nafasi hii, kile kisicho cha kwako kiweze kusambaratika katika jina la Yesu Kristo. Sante Roho Mtakatifu, sante Roho Mtakatifu, sante Roho Mtakatifu, asante Roho Mtakatifu, asante Roho Mtakatifu, asante Roho Mtakatifu, unayeweza kugeuza, unayeweza kugeuza majira. Asante Roho Mtakatifu, asante kwa neema yako katika jina la Yesu Kristo.